Tumefika hapa Buguruni Sheli, kituo chetu ambacho tumechagua kuanza nacho hii leo. Hapa ukifika bana, utakutana na watu ambao wanatema madini kuhusiana na mpira wa miguu. Hapa nipo na Seifu, nipo na Selemani. Mjomba wangu, nikumbushe jina lako.
Naitwa Martin Sononga. Martin Sononga.
Martin Sononga. Tupo nao hapa kupiga nyingi stories zinazohusiana na mpira wa miguu kama nilivyokujuza. Dirisha lipo wazi, marekebisho yanaendelea. Simba Sports wanafanya kwao, lakini Young Africans wanaendelea kuongeza mikataba kwa wale wachezaji ambao walidhani pengine labda wanaweza wakaachwa na kuchukuliwa na upande wa pili. Lakini hapo yale yanayohusiana na Azam Football Club yakimgusa zaidi mchezaji Feisal Salum Feitoto. Yote hayo tutayaangazia kutoka hapa Buguruni Sheli. E bana, ndugu yangu Seifu, huhali gani?
Safi safi bwana, kwema.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa bwana.
Umekucha uzuri.
Namshukuru Mungu.
E bana Selemani, huhali gani?
Na mzuri sana, shukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama kama kawaida, tumekuja kupambana.
Umekucha salama. E bana mzee wangu Martin, huhali gani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, afya njema, nimeamka salama.
Buguruni iko vizuri.
Buguruni ipo poa sana.
Watu wapo tayari kuzungumza.
Wapo hapo tayari 100%
Bana Seifu, Simba Sports imeachilia mashine nyingine, anaitwa Charles Jean Ahoua. Watu wamempokea vizuri zaidi, pengine labda ni kutokana na takwimu zake au ni kutokana na tuzo aliyochukua ya mchezaji bora wa msimu nchini kwao Ivory Coast.
Kwanza kwenye faida ya mpira nizungumzie hapa. Ukimuona mchezaji ana miaka 22 alafu profile yake nyuma ni ya miaka 30, maana yake huyo ni hatari. Na katikati Simba tumekuwa na watu hatari wengi sana.
Ana miaka 22, profile yake nyuma miaka 30.
Yani ya miaka 30, yani profile ni miaka 30, yeye ana 22, maana yake amekimbia nje na wakati kwenda kutafuta profile.
Nje
Sijui utakuwa umenielewa. Na bahati mbaya au nzuri niseme wachezaji wenye viwango vikubwa mara kadhaa tulikuwa nao Simba. Simba ndo tunajua tunahitaji nini. Hapa katikati tunapita katika changamoto za kuhitaji kufunga magoli ya mbali. Ni kawaida yetu kwa sababu tunafahamu kinachoendelea katika ligi yetu. Tuna hofu kuwa na offside nyingi sana ligi ijayo pamoja na VAR kuja. Tuna hofu kuwa na offside nyingi sana sababu ni mtindo wa waamuzi wetu. Tunatafuta mtu ambaye anafunga umbali wa hivi na ilipo ile haisi. Kutoka hapa katazame kama ana goli moja alifunga hapa na pale, na ni kawaida yake, na ukiumba anakufunga.
yaani nje ya yadi 18
Alafu bahati mbaya na si lengo kubwa kwanza ni kutoa mabango kupata goli 8 baada ya 7 mechi mbili tulizofungwa, na kikipa tunakijua hata ofa hakina maskini kiko kama hivi, na makipa aliwafunga hapa na kule ni warefu kama Ayubu, sijui umenifahamu. Manake tunaongeza wigo wa magoli katika timu moja. Lakini pili, mimi nilipoteza muda kumtazama yule midfield. Muda yani nimetumia zaidi ya bando ya shilingi 5,000.
kumtazama tu Chaza,
Na nitaandika ukija siku nyingine nitakwambia katika data, hapa alifanya hivi, hapa alifanya hivi. Kitu kikubwa nilichokigundua kwa yule jamaa ni uwezo wa haraka kuulazimisha mpira ufanye anachotaka. Uwezo wa haraka. Narudia.
yaani yeye anaulazimisha mpira.
Mpira ufanye anachokitaka. Mpira una tabia ya kukimbia. Mimi ni mwalimu wa mpira, una tabia ya kukimbia kuliko binadamu. Wachezaji wote duniani wamekiri. Mwamba anaulazimisha mpira usiende kasi kwa namna yeye anavyotaka. Ndio uwezo wake huo. Kwa maana sasa tunakwenda kutengeneza Simba ambayo nadhani itungwe, nadhani nitasema tena baadaye, itungwe sheria itakayowahusisha wenzetu juu ya mapumziko au tupumzike. Sababu ya mara 7 tutachukua watu na machela.
Nimezungumza na wadau wa Simba Sports kuhusiana na Charles Jean Ahoua. Kwa namna ambavyo Seifu anamuelezea, unaweza ukatamani kesho iwepo mechi ili uone namna ambavyo atacheza mchezo wake. Simba Sports inafanya usajili lakini inazingatia namba kwa maana ya umri. Project yake hauioni kuwa inaweza ikakupa ugumu kwa wewe kuchukua back to back kwa hiyo miaka 10 uliyoizungumza?
Ndugu mtangazaji, ningekusihi utunze kumbukumbu vizuri, kwa sababu Simba hii si mara ya kwanza kusajili kwa mihemuko namna hii na vishindo vikubwa. Tuliletewa watu sisi tukawajenga hofu hapa. Na juzi nikwambia, tukaambiwa kina Max anarukaruka digidigi wale. Tukawaambia tuna kocha kutoka Argentina anafundisha pasi na kupiga pasi.
Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi ameondoka namba 9 Mayele, lakini ameua mfumo namba 9. Anataka kila mtu afunge goli. Na Yanga tumeweka rekodi, timu nzima imefunga. Mpaka wao wakafunga, anaitwa Kiwete. Kasodiara tu. Kwa hiyo mpaka Mwamnyeto anafunga. Maana yake Yanga anapiga pasi zile za msimu ya yale ni 8,000.
Leo hii ninapozungumza Simba wacha wasajili. Na mimi na promise, mimi nawasubiri uwanjani. Huwa sababu Yanga tumebadilisha, Yanga digitali, Yanga ni uwanjani. Huko
Martini, wengi wanaumia na zile saba zilizopita kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Usajili huu una kisasi ndani yake. Unadhani utakwenda kulipwa au tusubiri mpaka ambapo mechi itachezwa ndo tuzungumze nini ambacho kitakuwa kimetokea baada ya dakika 90?
Unajua mpaka leo hii Yanga bado wanachukulia kwamba Simba ndio mtani wao wa jadi. Lakini sisi Simba tushatoka kwa Yanga.
Sio tena watani.
Sio watani. Sisi watani zetu National Ahly, Mamelodi, Wydad ndio tupo huko. Ina maana sisi Yanga tu akitufunga goli 10 ni hawa vijana sasa hivi, hawa vijana Bluetooth ambao wanailazimisha Yanga wa watani wetu wa jadi. Lakini sisi Yanga na Simba tunachukulia kama Namungo, ila sisi tutaumiza vichwa huko ndo tunapokwenda, tutaumia vichwa Simba tukifungwa na National, Wydad, Mamelodi na matimu mengine ya Afrika. Wao wanatulazimisha tuwe karibu nao, lakini
Kumbe Simba mmeumia kupigwa nje ndani na Al Ahly.
ndio. Kwa sababu naona kama wanataka kutuzoea, kwa sababu National Ahly wakija hapa Dar es Salaam kipindi cha nyuma hata kambi hawavunji huko. Wanajiuliza hao wanaume huko Tanzania tunaenda kuwatoa vipi? Lakini kutufunga hapa goli moja na kule kutufunga kidogo kama wanataka kutusogelea kiasi kwamba hata National wakicheza na Yanga wanavunja kambi, wanakuja kukutania Dar es Salaam. National wakitokea Misri kwenye ratiba wakipangiwa na Yanga kule Misri kambi wanavunja, wanakuja kukutana Dar es Salaam kwa sababu vijana wanaoishi Misri wanatuambia. Lakini National wakipangiwa na Simba, hata wale kwa likizo wachezaji wa National wanaitwa kambini.
Inabidi warudi kambi.
Kwa maana hiyo sisi Yanga tushawaacha kama kunguru kamia binadamu. Pata picha leo hii Yanga wanatayarisha mabango kuyabandika kwenye miji mikuu ya Dar es Salaam, mitaa inamaanisha chama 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 nani? Kama Chama angeupo muhimu wangemsajili hata miaka mitatu minne, lakini mwaka mmoja. Sijui umenielewa. Kwa hiyo wanatulazimisha tuwe nao watani nao wajadi, lakini sisi Yanga sio watani wetu wa jadi sasa hivi.
Wengine wanazungumza katika wale ambao tumezungumza nao kuwa mi bado nipo na Ahoua. Wenyewe wanasema kuwa ni mbadala wa Clatous Chota Chama. Wengine wanasema amemzidi mara kadhaa Clatous Chota Chama. Wewe unatazamaje kwa namna ambavyo umemwangalia katika mechi alizokuwa akicheza pale Stella Abidjan?
Kwanza hii ambayo inasemwa kwa kulinganisha, mimi niwe tofauti na watu wote. Yaani unapomsema Clatous Chota Chama sasa, unamsema Chama aliyecheza akiwa Simba. Sidhani kama Chama utamzungumza akiwa RS Berkane, sijui. Sema akiwa Simba Sports Club. Sisi kwa bahati mbaya tutafuti mchezaji wa kumzidi Chama. Na hata vyombo vya habari, hata narudi hata na hata vyombo vya habari ndio vina kawaida kusema huyu na Chama nani zaidi. Umeelewa? Si kwetu Chama alikuwa ni mfanyakazi wetu, aliwajibika kwa namna ambavyo sisi tulihitaji. Wanaokuja sasa, yaani sitaki kusema ni zaidi ya Chama au sawa na Chama. Wanakuja kufanya kazi ambayo Chama ameshindwa kufanya. Chama ni mchezaji bora kweli, ameshindwa kufanya kazi tuliyohitaji 3 years. Tunaleta watu watakaofanya kazi aliyoshindwa Chama. Yaani haiondoi hiyo ubora wake. Sasa ukimwona mtu anasema kati ya Chama na fulani, sisi lengo la Simba ni kuvuka hatua ya robo finali ya klabu bingwa. Si umenielewa? Sasa hebu tuambie, Chama si bora, ametupeleka robo. Watakaokuja ili watutoe robo kwenda nusu watakuwa bora zaidi ya nani? Si Chama? Sasa kwa nini mimi nianze kujumuisha? Mimi nimeleta watu kwanza wa kuchukua ile tournament. Mimi nitaendelea kuwa na msimamo huo ambayo watu walitangaza sana mwaka jana wakajipa nguvu. Mimi ndo nakwenda kubeba ile tournament. Wachezaji nilionao wakitoka kwenye tournament nataka nusu finali. Ndio maana nimeona namba sahihi ni umri mdogo kwa profile kubwa. Wewe utaniambia ukiacha huyu ninayesema mimi sijachukua mchezaji hata mmoja. Mawakala wakabisha, manake kuna vyombo fulani ni mawakala wa Yanga wakabisha, sija hata pana. Wanachosema tusubiri. Sasa hakuna ramli katika mpira. Taaluma ya mpira ilivyo yenyewe inategemea kiwango cha mchezaji. Kazi ya mwalimu nianze ni kutoa mpira kuanzia kwa golikipa wake kufika katika goli la adui. Ndio kazi ya mwalimu. Watakaotoa mpira watatoa kwa mtindo gani itategemea una wachezaji gani, ili mtindo wa kutoa katika mpira uwe rahisi kukupa matokeo.
Ndio hao ambao wanasajiliwa na Simba. Na juzi nilikwambia mimi sikutaka waongeze, ndio wamenichefua kumleta wameniuzi. Mnaongezaje wakati hawa hawawezekani? Brother, narudia kusema, sisemi tu kishabiki. Vuta picha, wewe una muda unakaa na simu yako. Hebu mtazame Mutale. Mutale analazimisha beki anayemkaba na kiungo aje kukaba. Maana yake kwa namba ya uwanja ni 9 kwa 8, ushaondoa mtu mmoja. Hebu tazama huku kulia, usimlete ambaye hajatangazwa Ubin Klams, mchezaji wa Simba. Hebu angalie lile balaa lilonalo. Tayari ni wachezaji 6 kwa wachezaji 8. Si huku wawili wawili wanakaba. Bado tuna mtu pale katikati. Unaambiwa ni kosa, Mukwala anaitwa. Mukwala ni kosa. Yaani narudia, ni kosa kumpisha apige, kwa sababu katika rekodi zake anao rekodi moja, kama sikuficha ule mpira shabiki, hatujui wapi uliwahi kwenda ule mwanaume akiuma meno. Hivi tunaongeza nini? Hata kuongeza mimi kuna nichefua, ni kanuni tu ya tajiri. Na juzi kuna maneno niliyazungumza, nirudie kusema Karia ajipange mawili, atafute lotion kubakisha weupe wake, au atafute namna nyingine ya kulinda kitambi chake, anakonda. Sasa tukirudi kimsingi, kuna hoja ya mwalimu. Mimi niseme kwanza, Simba ndio timu pekee Afrika Mashariki kwa sasa iliwahi kuonyesha walimu wasiojulikana na wakafanya kazi. Si kuchukua mwalimu ana profaili kubwa, ni sehemu tu ya furaha, lakini tunaweza kuchukua mwalimu hajawahi kabisa kufundisha timu ya klabu na akafundisha. Steven, Simba wanamchukua. Sijui kuna mtu atanikumbusha aliwahi kufundisha klabu gani. Lakini kutoka Simba tukamfanya akawa mwalimu mkubwa na Afrika inamtambua. Steven anapewa timu ambayo inasuasua. Anaambiwa kamata hii timu, lengo letu tupeleke hapa. Mpaka ukipewa na watu wanaofahamu mpira kama mataifa ya hao Arabu, ni Mashariki ya Kati, sijui uko kaskazini, Wakikupa timu na wakakupa na malengo, maana yake ni mwalimu ambaye wanakuamini. Wamefanya hivyo kwa Steven. Kwa nini? Simba tulimtangaza kutoka katika wakati tunamchukua, alikuwa anatuambia wachambuzi, huyu kafundisha tu kuwa mwalimu msaidizi wa timu ya taifa ya Zambia. Tukamwambia ni sawa, ila anakuja chuoni. Na hata vyuo vyenyewe vya mpira duniani viko vitatu mimi ninavyovijua: Ajax Amsterdam, ile Rio de Janeiro, sijui Santos na Simba Sports Club. Ni vyuo, sisemi academy. Nazungumzia vyuo mbebe, sizungumzia academy. Vya academy vipo vingi, Azam sijui nani wanavyo. Kwa maana ya sisi, mwalimu yoyote atakayekuja, alau awe mwalimu ambaye aliwahi kufundisha baadhi ya vilabu kwa malengo ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba, mwalimu yoyote, nirudie kusema, mwalimu yoyote ili mradi aambiwe anafundisha Simba, si jukumu letu kumlazimisha auzwe kwa bei kubwa baadaye.
Bana Selemani, umemsikia Seif anavyozungumza.
Naam. Nimemsikia vizuri mjomba wangu.
Wana Simba wako vizuri kwenye kusherehesha nje ya uwanja.
Ndio.
Lakini kwa namna wanavyozungumzia kikosi chao na kile kilichopita, unatamani uone ngao ya hisani inafika haraka na uone namna ambavyo kikosi kitakuwa kimejipanga kwa msimu wa 24-25. Kwa namna ambavyo unawaangalia watani wako, wanahitaji muda wa kutafuta muunganiko kwenye timu kuchukua ubingwa, au itakuwa ni msimu mmoja wao kupoka kutoka kwenu ili reje kwao?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kiongozi wa Simba jana alisema kuna maneno mengi anasema kwamba Simba inasajili bila kocha. Simba inasajili bila kocha. Akatoa option yake akasema si lazima usajili kocha akiwepo. Akatoa comment zake nyingi. Mimi nikatafakari kwa kina kwamba hili anazungumzia namna walivyokwama uongozi wa Simba, sababu umemfukuza kocha kipindi cha usajili. Kwa hiyo kocha ndiyo anaona mapungufu zaidi ya klabu kuliko kiongozi. Kwa hiyo kama Simba watasajili, watasubiri kwanza compact team, watasajili mambo individual na mambo mengi, kwa sababu huwa anawataja mjomba wangu ni wachezaji wazuri, sipingi, ni wazuri, lakini wazuri kwenye mfumo huko walikotoka, sio Simba. Leo Simba Juma Mgunda ni caretaker. Akija kocha mgeni, Mgunda anakaa pembeni, anaanza kuwafundisha hawa wageni waliokuja. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo ni cream, kaongezeka, yani kama vile moto ni mkali, imeletewa kuni mbichi ya mkarambati ambayo ni Chama, moto uko pale pale. Kwa hiyo kimsingi Simba hata ngao ya jamii wakichukua, sisi yani watu Yanga hatushtuki, kwa sababu Simba wanataka wafanye kitu kizuri, timu irudi kwenye hadhi yake. Sisi Yanga tunaendelea.
Kwa hiyo Yanga kutuambia tumekosa sio ngao ya jamii, maana yake ni kama mwenye 100,000 kapoteza 2,000, hela bado anayo. Kwa hiyo watani zangu wacha wasajili, na hiyo ngao ya jamii siku ikichezwa bado timu itacheza, lakini sio kwa compact. Sababu kikweli Simba imeondoka kwa mshtuko mkubwa, kaondoka Inonga ambaye ni beki, ameondoka Chama ambaye ndio kiungo bora pale Simba. Leo Nixon ametoka kwa mkopo na wengine wengi wameondoka pale Simba. Kwa hiyo maana timu imeanza kusheki. Golikipa Airtime Aishi Manula anasingiziwa kwenda Azam. Kwa hiyo maana tayari kuna gap. Ayo yuko Ayub Credit. Kwa hiyo maana Simba kama itakuja kuwa nzuri, tuombe miaka miwili ijayo itakuja kuwa nzuri.
Lameck Lawi ameongezewa Abdurazak Hamza, raia wa Tanzania, lakini jina lake halikuwa na umaarufu sana, ila alikuwa akitumikia Super Sport ya kule nchini Afrika Kusini. Amerejea, ni mwekundu wa Msimbazi sasa hivi, anavaa nyekundu pamoja na nyeupe. Kule nyuma tutaita vipi? Mliita ukuta wa Yeriko kipindi yupo Yene Kinonga, Baka Varane pamoja na Shefondo Malone. Sasa wameongezwa wengine ya safu ya ulinzi. Mnauitaje huo ukuta sasa hivi? Pengine mmepata jina jipya watu wa Simba?
Ule ukuta kwa kweli wataalamu wako mezani sasa hivi kuangalia, kwa sababu kwanza nawaomba washabiki wanachama wa Simba tuanze kwenda kununua vitambaa vya kushona suti, kwa sababu Simba Sports ya mwaka huu kama kesho ligi ianze. Ndio maana narudia tena kuambia kwamba hawa wanatuangalia sisi. Sisi hawa sasa hivi sio watani wetu wa jadi. Sisi hatujatengeneza Simba kwa ajili ya kuifunga Yanga. Sisi sasa hivi tumeitengeneza Simba kwa ajili ya kimataifa. Narudia tena mwandishi kuzungumza. Hatupo kabisa, wao wanatulazimisha tu tuwe nao watani wetu wa jadi. Sisi hawa sio watani wetu wa jadi. Sisi tunatengeneza ukuta ambao National, Wydad, Mamelodi washindwe kupita. Watoto zetu sisi tukiwaita wacheze na Yanga, mbona mchana kweupe, lakini wala hatupo huko. Kwa hiyo mwandishi, narudia tena kusema ule ukuta jina lake utalipata baada ya siku mbili tatu, Mwenyezi Mungu akitufikisha salama, nitakugea jina lake.
Tafsiri ya timu kubwa ni nini? Naomba hili nililete kwako Seifu. Tumeiona Mamelodi Sundowns ameizungumza pale kanjia jina la Rulani Mokwena, mwalimu ambaye alikuwa akikifundisha kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kapewa mkono wa kwaheri kwa yale yote aliyopata African Football League, nusu finali, ubingwa, lakini bado wanaona kuna eneo hajafikia kama sehemu ya
Naamini wao wako katika ligi bora ambayo uthamani wake unashinda klabu bingwa awali kabisa, kwa sababu ya mapato ya klabu, masajili na vitu vingine. Lakini mbeleni wakaja kugundua kwamba kumbe ili uwe bora, yani uitwe bora na klabu kubwa, ni lazima utoke nje ya South Africa, sawa, ukakutane na kina nani, National Ahly, Esperance de Tunis, Wydad, huko ndo utakuwa bora. Walipoamka sasa kutaka kujiweka nao kuwa miongoni mwa vilabu vikubwa, wakafanikiwa moja. Ni bora kwa sababu wako katika zile timu bora, ila si bora kwa sababu wanatoka kwenye soko la ushindani. Yaani ni timu imewekwa kwa gharama kubwa, lakini kwenye soko la ushindani wao wanaondoka. Na malengo ya Mamelodi yalikuwa sana yako katika klabu bingwa. Kuchukua pengine mara 3, 4, 5, kuwavuka TP Mazembe, kwenda kuwakaribia National Al Ahly. Mokwena ameshindwa kuwasogeza Mamelodi katika nchi ya ahadi. Sasa tafsiri ya klabu kubwa ni namna ambavyo umeiandaa klabu kwenda kupambana na hizo klabu kubwa. Yaani ili uwe mkubwa unaichora namba wakati umepewa klabu kubwa nyingine na wewe uwe kama wao. Kwa mfano kwa sasa Simba ni klabu kubwa Afrika, mataji haina. Ni klabu kubwa kwa maana ya namba.
ila sio bora
Hivi wanasema viwango vile wanasemaje?
vile rank pointi zile ulizozikusanya.
Yani rank ile katika timu bora, lakini haikutimia malengo kwa sababu malengo ni kwenda kushindana na hizo timu ambazo zina hivi vikombe mara nyingi. Sio, umenielewa? Hichi ndio kilichomuondoa mwalimu. Hiki ndio alichofeli Mamelodi Sundowns. Sio useme wamefeli kwa sababu ya kusuluhu na Yanga, kwa sababu kuna vitu vinachekesha. Yaani Yanga yuko nyuma ya mpira dakika 90 afu akwambia sisi tumecheza sana. Lakini Yanga na Mbeya City, Mbeya City akiwa nyuma mpira wanasema Yanga ni hatari. Kwa nini hapa asiambiwe Mamelodi hatari?
Kwako Selemani.
Naam.
Faisal Feitoto Wenyewe siku hizi wanamuita Feilasufi. Ni mchezaji aliyewahi kupita katika klabu ya Young Africans, si tu kupita bali na kuacha alama ndani ya kikosi hicho kama mchezaji mzawa kwenye eneo ambalo alikuwa akihudumu. Azam Football Club wameneemeka na wamepata neema ya huduma yake tangu atambulishwe kuwa ni mchezaji wa klabu ya Azam Football Club. Hivi sasa Simba Sports wanamhitaji Feilasufi. Kama watafanikiwa kumpata, unadhani ni nini hasa kitakwenda kutokea katika klabu ya Simba Sports kama timu itajipanga vilivyo kwenye msimu unaofuata?
Feisal akibahatika kwenda Simba takuwa na faida mbili ndani ya Tanzania. Kwanza, mchezaji wetu wa Tanzania aenda kufanya ushindani katika ngazi ya kimataifa, sababu Simba pale katikati na mbele wengi ni wageni. Kwa hiyo akiongezeka Feisal itakuwa nchi imepata faida kwa wachezaji wa ndani, ameenda kufanya upinzani kwenye eneo la ushambuliaji na kiungo. Ni vizuri tu, hata mimi napendezewa Feisal atoke Azamu aende Simba, sababu Azamu ni timu ya pili. Yanga bingwa, Azamu ni ya pili, lakini kwenye mambo ya compact na ushindani Azamu si sana. Kwa hiyo Feisal akienda Simba, kwanza jina litazidi kuwa zaidi mara mbili yake, na atakutana viungo watakomfanya Feisal sio huyu tulomzoea, na atakuwa ni vizuri kwa timu ya taifa. Lakini yote kwa yote, Feisal akiwepo Simba, ni bwana ndio kusema maneno yangu, bado Simba kitachosema ni compact, kitawasumbua sana, na mwalimu atakuwa nayo watabidi wakae kwa muda wazoeane mbinu mbalimbali. Kwa hiyo sawa, Feisal aende Simba au Azamu whatever, lakini maneno yangu ni yale, msimamo wangu pale pale kwamba hawa wenzetu, ingaje mjumbe alisema sisi sio watani wao. Ni kweli akinikataa anikubali, mimi ni mtani wake, kwa sababu mimi bila kumfunga Simba usingizi haupatikani nchi hii.
Au enjoy.
Siwezi kuenjoy na hata nchi itulie. Ona nchi imetulia sababu Simba kafungwa. Tukimfunga huyo panakuwa na amani na adabu, tukimwachia huyo panakuwa hapana adabu. Kwa hiyo majukumu ya Yanga, tunasajili kikosi cha aina mbili, kikosi cha kimataifa na cha kupambana na Simba. Yeye anachukulia Simba timu poa, sisi tunaangalia Simba kwa jicho la mbele.
Na hilo mlizingatia hivi sasa kwenye usajili huu.
Maraba si mpinzani wetu. Sasa tutakaye kutukubalia tutego 4. Tukaa tutajua kila mandazi mandazi hapa tutego nyingi wacheke. Never. Tunasajili vikosi vya aina mbili, kikosi cha kimataifa kufika finali klabu bingwa na kikosi cha kudhibiti Simba, sababu tumempa mkataba miaka 10.
Lakini sasa umemsikia akisema hapa kuna 8 zinafuata.
Ndio. Kwani nimekuambia juzi huyu aliahidi goli 4 kwenye 5-1 hapa benchi la tulikuwa tunaangalia.
Na ikashindikana kupatikana.
Nikamtia goli 5, nikaba mara ya pili anasema mjomba unibahatisha, nikamtia 2.
Akatulia.
Wataweseka bado. Hii nimeambia ni dozi ya miaka 10 na mara nafungulia inshallah. Yao watawapoi.
Kwa jinsi Mo Dewji alivyoingia info katika timu yetu, tuna matumaini ya usajili. Tuna matumaini ya usajili. Kinachotakiwa tumpe muda, na hiyo wachezaji watakapofika hapa basi tuwe nao pamoja, kwa sababu Simba ni timu kubwa katika Afrika na kila hatua moja ya viongozi wetu basi tuna imani kabisa kwamba hawatotenda mabaya, kwa sababu hawa ndugu zetu Yanga walitawala sana katika vinywa vyao, kiasi kwamba na imani hata viongozi wetu wakuu tuliwagea madaraka ya kutuongoza, ule ujumbe umewafikia. Kwa hiyo tuwape muda, jicho lao litangulie mbele, watuletee ili Simba isimame katika kilele cha mpira wa Afrika.
Selemani, bana, Young Africans ni kuwa ilikuwa imejipanga kumtambulisha tu Clatous Chota Chama au watu wale mtoli nyama zipo chini.
Kama nilivyoeleza siku zilizopita, mkakati wa Yanga ni kumalizia pale tupabakisha. Tunaendelea kuongeza mikataba za wetu na yule aliyokuwa mzuri. Safari Yanga kama Real Madrid, kila aliyokuwa mzuri lazima aje Yanga. Hao wanaokuja na mbwa ni wadogo, si 20, si Sungura Boy, waache tu waje Simba. Sawa, lakini mwisho wa siku tunasema tunaahidi, I promise brother, Yanga ya mwaka huu kila aliyokuwa mzuri lazima achezee Yanga kwa namna yoyote ile. Sababu lengo letu ni kupromise juzi, ni miaka 10. Miaka 10 huwezi kuwa na kikosi cha kuungaunga, uwe na kikosi imara, bandika bandua. Leo namba 10 Yanga ziko za nyingi tu pale. Unapo Aziz Ki namba 10, Pacome namba 10, Chama namba 10. Namba 9 kuna Gwede, kuna Dube na Mayele yuko njiani. Yaani ni moto juu ya moto. Moto juu ya moto. Haupoi. Hii anawasikitikia huyo kipa Mwarabu nani Ayubu Lakred. Hajiandae afanye mazoezi ya kina sababu leo wafungaji ni wengi, ni watoto watatu tu. Mawinga kama kumwaga.
Yaani tunatambaa kila kona, hatulembi kipa.
Bana, umemzungumzia Mayele, imebidi Seifu wa watu acheke tu huku, hana namna.